Kinachotoka mdomoni mwako. Nikasema nguvu inayotawala kwenye maneno yako. Maandiko anasema kitabu cha Mithali 18:21. 18:21, maandiko anasema Mithali, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Sikiliza. Mauti na uzima vipo katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Maana yake ni kusema giza na nuru vipo kwenye nini? Kwenye ulimi. Kama mauti na uzima, maana yake ni kusema ukijitabiria hali ya kushindwa, mauti inakuwa sehemu yako. Ukisema hali ya kushindwa, mauti inakuwa sehemu yako. Maandiko yanasema na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Kwa lugha nyingine, tunapoona fulani ameshindwa, anatembea anakula matunda sawasawa na kile alichokiri yeye mwenyewe kwenye kinywa chake. Umesema nini kwenye kinywa chako? Umeongea nini kwenye kinywa chako? Mauti na uzima vipo katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Nguvu iliyo ndani ya nini? Ya maneno yako. Kuanzia leo anza kujitabiria ushindi. Aliyesema amina, narudia, jitabirie ushindi wewe.